Siku nyingine, mtazamaji wa Bona TV, tunakutana kwenye sekeseke za kimichezo. Salma Muhomba nikiwa hapa kukupa dondoo kadhaa ambazo zimejiri katika kiwanda hiki cha kimichezo. Awali ya yote, kunako bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, wao wameweza kumshukuru aliyekuwa mdhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara, kampuni ya simu za mikononi, na hapa CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo akiwa anatoa shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini hawa mpaka mwisho wa msimu.
Ilikuwa ni safari ndefu ambayo ilikuwa na changamoto mbili tatu pia, lakini changamoto za kujenga tumezichukua kama bodi. Naamini kabisa katika msimu ujao tutaziendea na kuona jinsi gani ambavyo tunazibadili, badala ya kuwa changamoto sasa ziweze kuwa fursa, ziweze kuwa solution katika usimamizi na maandalizi ya ligi yetu. Lakini awali ya yote napenda kuwashukuru wadhamini. Wadhamini wameweza kujitoa kwa kipindi chote hicho cha mwezi wa 9 mpaka jana tunakamilisha huu mzunguko wa 34. Kwa kweli wamejitoa sana.
Na tumepata kumsikia CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo akiwa anazungumza hayo kwa upande wa bodi ya ligi na masuala kabisa ya mdhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tukiwa tumeachana na taarifa hiyo, twende sasa tukaangazie tetesi za sajili kwenye vilabu tofauti tofauti, na tukianzia na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ambao wanahusishwa na taarifa ya Heritier Makambo ambaye alikuwa mchezaji wa Horoya. Ni mara baada ya Horoya kuweka wazi kwamba wamemalizana na mchezaji huyo, kwa hiyo anahusishwa kurudi tena kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli yeye akiwa analiweka sawa swala hili la Makambo kurejea tena Jangwani.
Tetesi ni nyingi za wachezaji wengi, lakini bado hatuja kuwa na green light ya kumsajili Makambo, lakini ni mchezaji ambaye wanayanga wengi wangependa kumuona anarejea sababu ya kile alichokifanya katika msimu ule wa 2019-20 kabla ya kuondoka kwenda huko Horoya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli wengi wangependa kuja kutokana na uwezo wake wa kufunga, kwa sababu tangu ameondoka yeye nadhani hatujapata striker ambaye ana uwezo wa kufunga kama ilivyokuwa yeye. Kwa hiyo wengi wangependa kumuona anarejea. Nikwambie tu kwamba jana kulikuwa na kikao kizuri sana cha uongozi kuhusiana na masuala haya ya usajili pamoja na mwalimu, na pindi mambo yatakapokuwa tayari basi tutaweka wazi kwamba ni akina nani na akina nani ambao tunawawania au na nani na nani ambao tumewachukua.
Na tumepata kumsikia Hassan Bumbuli akiwa anazungumzia swala la Makambo kurejea Jangwani, na umepata kumsikia hapo. Kama ndivyo hivyo ambavyo inazungumzwa, kama atarejea tena basi tunaweza tukamwona katika viunga vile vya Jangwani. Lakini klabu ya Polisi Tanzania rasmi imeachana na wachezaji wake 13 katika kufanya maboresho kuanza msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku Azam nao wakiwa wanashusha vifaa tofauti tofauti, wakiwa wamewaleta wachezaji na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao katika msimu uliopita wakisemekana kuachana na klabu hiyo ya mabosi wa Dar es Salaam kama Mpiana Monzinzi, Obrey Chirwa na wengine wengi. Lakini maswali yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii ikiwahusisha mabingwa mara nne mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba, wa mpaka sasa hivi wakiwa wamekaa kimya kuhusiana na masuala haya ya usajili tangu dirisha lilivyofunguliwa. Nani ataingia, nani anatoka? Ametajwa sana Meddie Kagere, ametajwa CG Pascal Wawa Sultan, lakini ametajwa Perfect Chikwende. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Salma Muhomba, nyuma kamera anaitwa Badman Jiz, cameraman bora kabisa katika kizazi hiki cha TikTok. Asante.